Work is to make sure that every Kenyan is safe, our country is safe, and people who come here find, even the visitors who visit Kenya, find a stable country governed by the rule of law, a secure country which can attract local and international investments. That is what had brought me here. I am very happy for what is happening here, and I want to thank again the members of the public and everybody else who is on our side as we try to make sure our country is safe. Every person who is praying for us, who is giving us ideas on how to improve on our service delivery, we are very, very grateful. Members of the Fourth Estate, thank you very much. You've been profiling positive messaging, sensitive messaging that has the overall objective of ensuring that the national security interest is paramount to every other thing. And I know I've had a discussion with most of you, because in our country we must make a deliberate choice to put our national interest, our national security first. And therefore, we don't want to be a country which glorifies bandits. You know, a bandit does one small thing somewhere and it is hyped until it looks like it's the most important thing. Those are criminals. We have criminals in different countries, dangerous criminals of various types. Bandits is one type. Terrorists are another type. Those religious terrorists that are killing people, like what has happened in Shakahola, they are also dangerous criminals. And therefore, I like what I'm seeing coming out from our media, so that we don't get into petty wars and start saying, glorifying bandits, or trying to say government is fighting the church, government is doing this. Our job is to deal with criminals of whatever shape, whatever size, whatever description. They hide in church, we smoke them out from there. They hide in the gorges and the ravines and the Mukogodo forest, we smoke them out from there. And that is the message. I therefore thought I should thank the press for doing a wonderful patriotic duty, even as you retain your independence of telling the people of Kenya the truth. The national interest must always prevail. And I think we are getting there. Many countries have had public interest supersedes other interests. Nawatakia baraka za Mwenyezi Mungu na wacha nikomee hapa. Nimekuwa hapa Laikipia siku ya leo yetu Operation Maliza Uhalifu ambayo inaendelea katika kaunti 6 ikiwemo hii kaunti ya Laikipia. Na nashukuru kamishna wa kaunti, wakuu wa vitengo vya usalama hapa kwa kazi njema ambao wamefanya. Vile vile nashukuru maofisa wetu wa usalama wakiwemo maofisa wa jeshi ya taifa na wote ambao wameungana na sisi ili kupigana na hii janga la majangili waliojihami msitu wa Mukogodo. Na bado tuko na habari ya kwamba kuna wahalifu wachache bado wanajificha pale. Nimetoa amri ya kwamba lazima pia tukoroge Mukogodo hapa, wale wakora wachache wanajificha hapo siku zao zimehesabiwa. Tutawafurusha pale na huo msitu tutaufunga. Ni msitu wa serikali, tutaufunga. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuwa pale, kwa sababu tumeweka katika gazeti la kitaifa ya kwamba ile ni mahali pa uhalifu na watu watoke pale. And we are not kidding. Sio ati ni mchezo. Hii matangazo hatufanyi matangazo ya bure. Kwa hivyo watoke pale, wasipotoka ni sawa, tutawatoa kwa njia moja ama ingine. Tutatumia mbinu zote Kwa sababu katika taifa letu hatuwezi kukubali wakora wachache kuumiza wananchi, kuchukua mali yao na kuwaua kiholela. Vile vile nimeenda kushukuru wale maafisa wetu wa kambi yetu ya Naibor kwa sababu wameweza kuokoa ng'ombe 75 ambao walikuwa wamechukuliwa na majangili, na nimewashukuru kwa niaba ya serikali ya Kenya, kwa niaba ya rais na kwa niaba ya sisi zote tumesema asante. Na hii ndio maneno tunataka kusikia kwenda mbele. Ng'ombe zikiibiwa zinapatikana, mkora akifanya jambo tunamshughulikia mara moja. Kwa hivyo nimewashukuru pale. Vile vile ofisa wetu wa police reserve moja aliumizwa na risasi ya majangili, ako hapa hospitali ya Nanyuki, nimeenda nikamwangalia, tumelipa, serikali imelipa bili yake ya hospitali, na vile vile tumesema ya kwamba maofisa wetu wa wote tutawapatia bima ya afya ya NHIF ili wakiumia wakiwa kazini waweze pata matibabu. Vile vile tutaangalia marupurupu yao kidogo na sare ya kazi. We are also looking at the uniform and the allowance we are giving our National Police Service, kwa sababu wanafanya kazi nzuri hata kabla ya maofisa wetu wa polisi na wanajeshi kufika pale. Mimi nashukuru ushirikiano baina ya wanajeshi wetu na ofisa wetu wa polisi na police service na wananchi. Na hii vita dhidi ya magaidi tutafaulu tukiwa pamoja. Kwa hivyo tumekuwa hapa pia na mkutano na kamati ya usalama ya jimbo hili la Laikipia, na tumeshukuru sana. Na tuko na viongozi wengine hapa, hata Deputy Governor I think amekuwa hapa, ako hapa, yule Deputy Governor wetu wa Laikipia amekuwa hapa kwa niaba ya serikali ya county. We are working together, wanatusaidia kufungua barabara zingine ili usalama na mambo ya usalama iwe rahisi. Tunashukuru Deputy Governor, uambie Governor na county government yote ya Laikipia tunashukuru kwa ushirikiano wenu. Ya mwisho kabisa kutangaza ya kwamba ile amri ambazo tulikuwa tumetoa na tukaweka katika gazeti la rasmi ya serikali ya amri ya curfew na amri ya sehemu ambazo ni sehemu ambazo ni za kiuhalifu na sehemu zilizotatizika, disturbed and dangerous areas, sehemu hatari na sehemu zilizotatizika. Those places, those orders are reviewed. They have been extended with effect from midnight today for another 30 days. And please don't ask me when the operation will end, because I don't know. The operation will end when we are done with the bandits. And finally, even when the operation is called off, whenever that will be, we will not pull back the presence of our security officers from this region ever again. In fact, we are working on modalities of establishing permanent presence of security forces to make sure that we have sustainable peace and security. And therefore, going into the future, we will not allow ourselves to retreat, to allow those criminals to venture back into the communities again. We are thinking of doubling the number of security agencies in this region, times 2. And if need be, we will increase again and again and again. And for the criminals, we have enough police officers in this country, and we have enough military officers in this country. So you better take it from us that we are not kidding. We are not doing some simple things here and there. We are here permanently. We must secure our country, and there are no two ways about it. As I said before Parliament the other day, it's either Kenya or bandits. It's either the government or bandits. And I know Kenya And the government of Kenya will not give way. It is the bandits that must yield to a secure Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki.